Katika maadhimisho hayo ambayo yamefanyika pamoja na kuadhimishwa kwa miaka 20 ya mkataba huo, Rais Samia ameeleza vikwazo vikubwa vinavyoathiri mikakati ya maendeleo barani Afrika ni pamoja na vitendo vya rushwa.
Moja ya vikwazo vikubwa vya maendeleo barani Afrika ni pamoja na janga hili la rushwa. Rushwa inadhoofisha mifumo ya kitaasisi na kuathiri mipango na mikakati au mikakati yetu ya kujikomboa kiuchumi. Ni mambo mengi sana yametajwa ndani ya mkataba huu ambayo yakitekelezwa na nchi zetu kupitia serikali zetu, vyombo vya usimamizi wa sheria, vyombo vya kutoa haki, wadau wa sekta binafsi, asasi za kiraia, asasi za kidini, vyombo vya habari na wananchi kwa ujumla, tutafanikiwa kudhibiti rushwa katika bara letu la Afrika. Sote asasi nilizozitaja hapa, kila mmoja akitimiza wajibu wao, na huo ndio ukombozi mkubwa wa bara letu la Afrika.
Upande wake, waziri wa nchi ofisi ya Rais, Menejimenti na Utumishi wa Umma na Utawala Bora, George Simbachawene ameeleza chimbuko la maadhimisho hayo ni tukio la kihistoria la wakuu wa nchi za Afrika kusaini mkataba wa kupambana na rushwa huko Maputo nchini Msumbiji Julai 11 mwaka 2003.
Kupitia majadiliano yaliyofanyika, wadau walijadili mbinu na namna bora za kurejesha na kutaifisha mali za watuhumiwa zilizopatikana kwa njia ya rushwa au mazalia yake. Vile vile tulipata wasaa wa kujadili umuhimu na uzoefu wa mhimili wa mahakama katika masuala ya kupambana na rushwa Afrika, mchango wa taasisi za kimataifa na wadau wa maendeleo katika utekelezaji wa mkataba huu wa Afrika.
Kuna haja ya kuziangalia taasisi zetu hizi mbili, PCCB mheshimiwa na ZAECA zote, kuwajengea uwezo mkubwa zaidi na kuwapa uzoefu mzuri zaidi ili wajifunze zaidi, hasa katika nchi ambazo zimefanya vizuri.
Kauli mbiu ya mwaka huu ya maadhimisho hayo ni mafanikio ya miaka 20 ya utekelezaji wa mkataba wa Umoja wa Afrika wa kuzuia na kupambana na rushwa na matokeo yake. Kamishna wa polisi CP Salum Hamduni ni mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa yani TAKUKURU, anasema.
Baada ya kukamilisha siku hizi tatu za maadhimisho haya, kesho Julai 12, 2023 utafanyika mkutano mkuu wa saba wa wakuu wa taasisi za kuzuia na kupambana na rushwa wa nchi wanachama wa Umoja wa Afrika. Mkutano huu wa siku moja utahudhuriwa na wakuu pamoja na wawakilishi wa wakuu wa taasisi za kuzuia na kupambana na rushwa 24 wa nchi wanachama.
Katika hatua nyingine, Rais Samia ameahidi kuipatia ofisi ya kudumu bodi ya ushauri ya Umoja wa Afrika ya kuzuia na kupambana na rushwa ambayo kwa sasa inatumia ofisi ya kupanga makao makuu yake mkoani Arusha. Kutoka hapa katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa yani AICC, naitwa Rahi William wa Tumaini TV.